Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu la herufi katika sifa na tabia, na leo tuko kwenye herufi K mwanaume. Tukianza kuzungumza mtoto wa kiume ambaye atapewa jina linaloanza na herufi K, ikiwa K kama vile Kasim, kwanza tuzungumze hii K tunayozungumzia ni K kama vile Kasim, K kama vile Kulusum, yani sio K za KH kama vile Hamisi. Hapana, Hamisi ni H. Hapa tunazungumzia K iliyokamilika kwa kutamka kama vile Kasim. Ikiwa kama wewe mtoto wa kiume na umezaliwa umepewa jina linaloanza na herufi K, basi jina hili kama litakuwa limekulea hata kama ni mwaka mmoja, miwili, mitatu, na ukachukua jina lingine baadaye, basi jua jina lako kubwa litakuwa ni hili linaloanza na herufi K. Nyota ya ndoo, nyota ya sayari ya upepo, nyota namba 11. Ni nyota ya ndoo ilikuwa kwenye sayari ya upepo, nyota namba 11 katika zile nyota 12. Mtoto wa kiume ambaye atazaliwa na jina hili linaloanza na herufi K, tunasema hawi na changamoto sana za magonjwa katika kipindi chake cha umri mdogo, lakini ni moja katika kijana ambaye atakuwa mpole sana na atakuwa mkarimu sana kwenye macho ya watu. Ni mtu ambaye ana bahati ya kupendwa sana na watoto wadogo na yeye pia kuwapenda watoto wadogo. Ni mtu msikivu katika mambo anayoelekezwa hasa kwa wazazi wake au watu wa karibu au viongozi, watu wakubwa kwake huwa anapenda kuwasikia vizuri sana. Ni mtulivu hata akiwa shuleni. Ni moja katika vijana ambao wanapata sana kuwa wenye nidhamu darasani au popote pale wanapokuwepo. Ni watu hawa tunasema maradhi yao si makubwa sana, lakini kipindi fulani cha miaka 15 mpaka 30 anaweza kukutana na kizunguzungu hapa katikati, lakini sio kitu ambacho kitakuwa cha kudumu, kitakuwa ni cha muda mchache. Mungu amewapa bahati sana watu kwamba akitulia sehemu yawezekana akakaa yeye, lakini akaongezeka mtu mwingine mwingine, na baadaye ukajikuta wamekaa watu wengi, kwa sababu hii ni nyota ya ndoo. Kama kwenye lugha ya Kiswahili wanasema ile ndondondo hujaza kibaba, kwa maana kwamba ndoo unaweza kuweka ndoo pale ya maji haina kitu, lakini matone kidogo kidogo, na mwisho wa siku ile ndoo ikajaa. Kwa maana anapokaa yeye, hii ni nyota yenye upepo, upepo wa kukusanya. Ni watu ambao kama anafanya kazi sehemu anaweza kufanya kazi sehemu na akawa na cheo kidogo sana, labda atakawa mfagiaji, lakini akawa karibu sana na bosi wake. Mtu anayependwa na watu wakubwa, anayependwa na mabosi, anapendwa na watoto wadogo. Ni watu wenye bahati mbaya moja katika mifumo yao ya kimaisha. Wana bahati mbaya hasa kwa wanawake zao, hasa wale wanawake wanaoishi nao. Ni nyota ambao wana asilimia kama asilimia 75 hawawezi kupata wanawake waliowazidi kipato. Atapata wanawake ambao vipato vyao vitakuwa chini kuliko yeye. Kama asilimia 25 ndo anajaliwa kupata wanawake wenye vipato vilivyokuwa juu na wao wakawa kipato chao kiko chini. Yaani yeye kama anamiliki 100, mwanamke kumiliki 100 zaidi ya 100, lakini asilimia 75 yeye kama anamiliki 100, basi wanawake zake watamiliki chini ya 100. Nyota hii tunasema kwamba mbali na utulivu na ukarimu hasa kwa wanawake zao, lakini wao ndo wana bahati mbaya ya kupata wanawake wanaowanyanyasa au kuwatesa. Yaani ana mapenzi makubwa sana kwa mke wake, ana mapenzi makubwa kujali ndoa yake, anapenda watoto wake, lakini kwa bahati mbaya mara nyingi wanapata wanawake ambao tabia zao sio nzuri kwao na wanawatendea vitu ambavyo havifai. Na hali hiyo inapokuwa kubwa, mbaya zaidi kama ataamua kuongeza mke mwingine au kuacha mke achukue mke mwingine, na yule mke wa kwanza akitengeneza urafiki na mama yake mzazi, huyu kijana mwenye jina ataloanza na herufi K, basi itakuwa ni tatizo tayari. Maana yake kwamba atakuwa yule mwanamke anachukua siri nyingi kutoka kwa mama mzazi, na bahati mbaya zaidi mama mzazi anaweza kuungana na mkwe yake kwenda kwa mganga ili kufanya madawa ya kutaka kwamba asioe mke mwingine kama ametangaza hilo, au afukuze yule mke aliyekuwa naye nyumbani kama ameongezwa. Mama anakuwa anapenda huyu mke wa kwanza. Hali hii ikishiriki kwa vizuri inakuwa inamletea nuksi na kufanya mambo yake yaharibikiwe zaidi, kwa sababu zile dawa zinazofanyika huwa zinakuwa hazitimii, lakini zinaenda kumtia mazongi mazongi katika kichwa chake na anashindwa kufanya mambo yake vizuri, na anakuta kwamba mambo yake yanaharibika. Hii ni njia ambayo inatokea, na niseme hivi kama kuwapa ushauri wazazi, hasa wa mama ambao utakuwa na kijana wako ameanza na jina la herufi K kama vile Karim, alafu ukamchukua huyo kijana ameuziwa sana na mke wake aliyewahi kumuoa au yuko naye, na akatamani kuchukua mke mwingine au kumwacha yule aliyokuwa naye achukue mwingine, halafu huo ukaendelea kumsupport yule mwanamke wa mwanzo na ukamsupport kwa ukaribu kwa kiwango hiki ninachokizungumza, ujue utakuwa unamwangamiza huyu mtoto wako, kwa sababu hii mfumo wa nyota yake ndivyo unavyozungumza. Na mara nyingi anaweza kupata adui yoyote kutoka upande wa mama yake. Anaweza kupata adui yoyote kutoka upande wa mama yake. Katika changamoto za kiafya wao sio kubwa sana, lakini tatizo lao kubwa ni ulaji wa chakula. Hawali chakula cha kutosheleza kwenye matumbo yao, wanakula chakula kidogo sana. Kwa kuwa wanakula chakula kidogo, inakuwa sababu ya kukosa virutubisho katika mwili. Kwa hiyo inawezekana ikawa sababu ya kupata magonjwa tofauti tofauti, kwa sababu ulaji wake wa chakula huwa ni mdogo. Wanaume wenye herufi K si wanaume ambao wanakula chakula kingi kama wanavyokula wanaume wengine. Ni moja katika wanaume tunasema wenye bahati sana ya kuheshimiwa, kutukuzwa na kukubalika na wakubwa na watoto wadogo. Kujitambua kwamba nyota yake iko vizuri au nyota yake iko vibaya, yeye ni kutazama namna gani anaweza kushirikiana na watu, hasa kuanzia watoto wadogo, watu wakubwa, viongozi na wazazi wake. Hawa watu wanampenda mno. Anapokuta kuna utofauti wa kupendwa na hao watu, basi ujue kwamba kuna kitu tayari kimeingia kwa ajili ya kumchafua. Hii ni nyota namba 11, nyota sayari ya upepo, nyota ya ndoo. Ni maadui na nyota sayari ya maji, na ni maadui na nyota sayari, watu wa sayari ya udongo. Watu wa sayari ya maji ni kama vile DP, HT, LX. Hizo ni sayari ya maji. Kwa hiyo katika kukwepa kupata mwanamke ambaye atamfanyia manyanyaso makubwa au kumsumbua sana katika ndoa yake, inabidi akwepe hizi herufi za maji kama vile D na P, H na T, L na X ili aweze kuishi katika usalama. Lakini kama atachukua watu hawa wenye sayari ya maji, basi anaweza kukutana na matukio mengi makubwa katika ndoa yake. Na vile vile sayari ya udongo ni ya maadui kwake kama vile BNZ, FR, JV. Hizo ni sayari adui na yeye. Kwa kama ataoa mke anayetokana na BNZ, FR, JV, basi pia itakuwa ni matatizo makubwa katika ndoa yake, na hasa kama atachukua zile zilizokuwa na changamoto kama vile FR ambazo zimezidi changamoto sana, FR, HT, LX. Kama atachukua mwanamke katika herufi hizo, changamoto ya kindoa kwake itakuwa kubwa sana. Hataona utamu wa ndoa, kwa sababu mara nyingi atakuwa anaonewa zaidi kwa kutokana yeye kuwa ni mkarimu na ni mpole na si mtu anayependa kusema sema vitu hovyo. Ni watu watulivu na wenye maamuzi. Wana maamuzi mazuri sana, wana akili kubwa sana, lakini utulivu wao unafanya kuonewa sana katika ndoa, na hasa ni ile aibu ya kukataa kutoa mambo yale nje. Anaweza akafanyiwa vitendo vya uovu sana na mke wake, lakini kupeleka kuwa kesi au kufanya watu wajue kwamba yeye na mkeo wamegombana ni kitu ambacho asichokipenda. Kwa hiyo inakuwa ni siri yake na vinaendelea kumuumiza. Wanawake bora kwake ni wanawake wa sayari ya moto. Sayari ya moto ni kama vile A, M, Y, E, Q, I, U. Hizo ni sayari ya moto, na hao ndio wanawake bora ambao wanastahili kuwa nao katika kutengeneza maisha. Lakini vile vile kama itakuwa E au Q, japokuwa ni moto, lakini wataweza kumsumbua sumbua. Ni vizuri kama atachukua A, M, Y au IU, itakuwa afadhali zaidi. Lakini kama itakuwa E au Q, itakuwa ni kweli kamchukua mtu anaye nyota rafiki, sayari rafiki na yeye, lakini mtu huyu ataendelea kumsumbua sumbua kwa sababu huu ni moto unavuruga vuruga. Na kama itakuwa umekosa kabisa mke katika sayari yako, unaweza kurudi katika sayari yako ya upepo. Kama utakosa katika sayari rafiki ambayo ni ya moto, unaweza kurudi katika sayari yako ambayo ni ya upepo. Kwenye sayari ya upepo ni kama vile CO, lakini nao C na O wanaweza kukusumbua sumbua vile vile, kwa sababu pia ni upepo, sio Eleweka. Lakini anaweza kuchukua G au S, K au W ambazo ni sayari ya upepo pia kama yeye. Kwa hiyo kama itakuwa G au S, atakuwa ameongeza mtu mwenye upepo wa kuvuma na yeye upepo wake wa utulivu itakuwa nzuri vile vile. Au kama atachukua K au W, atachukua mwanamke ambaye wanafanana kila kitu mpaka ulaji wao wa chakula, nao pia atakuwa na ulaji wa chakula mdogo. Kifupi, tunafundisha kujitambua wewe na uwatambue watu waliokuzunguka na utambue matatizo yanayopatikana katika jina lako na mfumo wa nyota na sayari. Hii tunazungumza herufi kwa kutamka, si kwa kuandika. Herufi K, nisisitize hilo lieleweke. Ni K kama vile Karim, K kama vile Kasim, lakini isiwe K ya KH kama vile Haridi, au ukamweta kwenye herufi K ya Haridi atakwenda kwenye H. Kwa kutamka yeye ni H, kwa kuandika ataandika wanavyotaka, lakini kwenye kutamka huyu atabaki kuwa H, Haridi ni H. Lakini kwa hapa tunazungumzia K kama vile Karim, huyo ni K, Kasim, huyo ni K. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kirusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya AllyKK na endelea kunifollow kwenye Instagram kama AllyKK TV. Endelea kunifollow kwenye Instagram kama AllyKK 2021 na endelea kunicheki vile vile kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42.